Anti yako. Mlikuwa mnazungumza nini?
Tunazungumza masuala ya vitabu, vitabu vyake ambavyo anauza kwa ajili ya kujifunza masuala ya biashara nini.
Pengine tuzungumze sasa matokeo ambayo mmeyapata leo. Ulikuja kutazama mechi ambayo mmetoka 1-1. Ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi nzuri, tumecheza mpira vizuri, lakini matokeo katika mpira lazima yaamliwe na mechi kwa sababu wote tunacheza mpira. Kwa hiyo matokeo kama haya sio matokeo ya ajabu, ni kawaida. Kwa hiyo natumai watajipanga next match wacheze vizuri zaidi.
Asilimia kubwa mnakwenda kubeba ubingwa sasa kwenye kupitia huko Simba.
Tunabeba tu lazima.
Tunabeba. Vipi huku kwa kina Mpanzu ambao ni marafiki zako pia kina Rushine, unaona nafasi ya nyie kubeba ubingwa?
Muda wote sisi tuko muda wote tunachukua ubingwa. Muda wote tunachukua ubingwa.
Nafasi ya Simba kubeba ubingwa ni ipi?
Masuala ya biashara, weka oda yako mapema, weka oda yako mapema, ingia kwenye akaunti ya Fatma Dewji, tafuta link, nenda pale, weka oda yako mapema kitabu ili uende ukajifunze masuala ya biashara, ukajifunze masuala ya biashara, masoko, ili uweze uende ukajifunze masuala ya biashara, masuala ya masoko, ili uweze kujifunza masuala ya biashara ya masoko, ili uweze kuendelea kibiashara zaidi. Maana masuala sasa hivi inabidi tupate elimu. Kwa hiyo nenda kwenye pale ya Fatma Dewji, utakuta linki pale, na usijali kuhusu lugha, lugha ni Kiswahili. Kwa hiyo jamani, book kitabu chako mapema ili upate ukajifunze. Asante sana, nimefurahi sana. Msalimie baba. Sijamuona muda, mwambie nimemkuta. Msalimie babangu.
Sawa. Mambo vipi?
Kama kawa.
Umekutana nani yako kwanza umekutana naye?
Ni anti yangu.
Anti yako. Mlikuwa mnazungumza nini?
Tulikuwa tunazungumza masuala ya vitabu, vitabu vyake ambavyo anauza kwa ajili ya kujifunza masuala ya biashara nini.
Pengine tuzungumze sasa matokeo ambayo mmeyapata leo. Ulikuja kutazama mechi ambayo mmetoka 1-1. Ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi nzuri, tumecheza mpira vizuri, lakini matokeo katika mpira lazima yaamliwe na mechi kwa sababu wote tunacheza mpira. Kwa hiyo matokeo kama haya sio matokeo ya ajabu, ni kawaida. Kwa hiyo natumai watajipanga next match wacheze vizuri zaidi.
Asilimia kubwa mnakwenda kubeba ubingwa sasa kwenye kupitia huko Simba.
Tunabeba tu lazima.
Tunabeba. Vipi huku kwa kina Mpanzu ambao ni marafiki zako pia kina Rushine, unaona nafasi ya nyie kubeba ubingwa?
Muda wote sisi tuko muda wote tunachukua ubingwa. Muda wote tunachukua ubingwa.
Nafasi ya Simba kubeba ubingwa ni ipi?
Okay.